Yes, zipende sana nyakati ngumu kwa sababu hizo ndizo ambazo zinakutambulisha uko na watu wa namna gani. Hivyo ndivyo ambavyo leo Mpenja TV tunaanza ili kuangaza yale yote ya kimichezo ambayo yameenda kujili. Lakini leo hii sisi tuko na mwanachama lakini pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Kigelegele wa Yanga. Huyu ukiachana na kuwa shabiki lakini pia ni mhamasishaji kwenye zile kampeni za kusajili wanachama mbalimbali katika klabu ya Young Africans. Mimi ni Maunga Junior, picha ngavu anakupatia Miaudi Poison Kani. Huyu ni Hip Hop Man. Lakini bila kusahau mimi napewa nguvu na Betika. Bwana, sisi Betika sasa hivi tupo kwenye msimu wa 8 wa mtoko wa kibingwa. Tunakwambia suka mkeka wako wenye mechi tatu kwa buku tu au zaidi, ili uwe kati ya mabingwa 500 watakayezishuhudia Simba na Yanga ki-VIP. Kubeti zaidi, fika kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Lakini bila kusahau GSM Water. Bosi kasema kata kiu na maji ya GSM. Mzee wa Kigelegele.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Anunile anuna, ukinuna uwe na sababu. Bingwa hanuniwi, biashara imani na vya kuuza uwe navyo. Sisi hao Young Africans tuna imani na mambo mazuri katika klabu yetu, na wachezaji wa kutupa yale mambo mazuri tunao, na viongozi wa kutupitisha katika njia nzuri katika klabu yetu tunao,
Yeah. Kigelegele, una furaha sana unavyosema biashara imani,
na vya kuuza uwe navyo.
unamaanisha nini?
Kwa hiyo tuanzie hapo hapo, au sio?
Tuanzie kwanza hapo hapo.
Issue iko hivi.
Yeah.
Huu msemo mimi niliuwaza, ni misemo mbalimbali, wache tuwe, kuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga tumeipenda wenyewe, pwete la pwete, wache tuwe.
Yeah. Ndio.
Tukasogea kidogo nikamwambia, mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. Yaani raha zisiwe na kikomo katika klabu yetu.
Ndio.
Lakini napokuja kusema kwamba biashara imani na vya kuuza uwe navyo, ni kutokana na timu yetu sasa hivi ilivyojengeka.
Ndio. Ndio.
Ilivyo na wachezaji bora wenye wachezaji wazuri bora na wenye uwezo wa uhakika, sio wa kuchovya chovya.
Ndio.
Basi yale mambo tunakuwa tunayawaza sisi mashabiki kwamba katika klabu yetu tupate makombe, tupate sijui tumpige mpinzani nani mtani wetu wa jadi, tumnyanyase, yani tumfanye tu yani kivyovyote vile yani akose raha.
Ndio.
Kwa sababu sasa wewe umeniuliza biashara imani na vya kuuza wewe navyo.
Hilo mbona kama dongo sasa?
Sasa ndio nakufafanulia. Kwa hiyo sisi kama Young Africans, jinsi sisi tulivyo na wachezaji wazuri, tunaposema tunataka tumfunge mpinzani nani mtani wetu wa jadi, je, kweli wachezaji unao?
Ndio. Yeah. Ndio.
Wewe unawaza uifunge Yanga. Je, wachezaji wa kuifunga Yanga unao? Unakaa unaomba kabisa, baba saidia sijui nini nini, pige Yanga. Je, wa kuifunga ile Yanga au wachezaji wako unao? Matokeo yake ni wanakuja wanabadilisha style sasa. Wala ukiwafunga goli moja wanaenda kufanya sherehe wao, afu sisi tunanuna. Yaani huoni kwamba ni kuna kitu cha kujivunia sana hapa Young Africans? Sisi kama mashabiki wa Yanga tumemtandika mtu kule Kagera, tulienda kucheza Kagera Sugar, tunamfunga goli mbili, sherehe anafanya yeye tena anakuambia eti sisi ni kama tumeshinda tu.
Ndio. Ndio.
Huoni raha hiyo? Kwa hiyo sisi Young Africans, na huu msemo ninawaambia wote, biashara imani na vya kuuza wanavyo.
Yeah. Ndio.
Sijakataa kwamba hawana wachezaji, wachezaji wanao, ila sio bora.
Ndio.
Yaani sisi huku maandazi yetu yanailiki, yanakaa mdalasini kidogo, kailiki, ukilila lile andazi lina ladha.
Yeah.
Lakini maandazi ya wenzetu ndio hiyo sasa, wamechukua wenyewe, wamekanda tu ngano ngano, weka tayari, weka kwenye mafuta grrr, tayari. Alafu wanataka wafanane mauzo na sisi. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Sisi Young Africans tuna wachezaji wazuri na wenye ubora, na wenzetu kule wana wachezaji ili mradi, yani wana wachezaji afadhali, sio bora, yani wana wachezaji afadhali. Leo wakisema afadhali aanze fulani, sisi huko tushavuka. Sisi anayeanza benchi mtu, anaanza first 11 mtu, akitoka mtu anaingia mtu, Mpaka wao wenyewe wanakuwa wanatuongelea sisi Yanga Afrika sasa.
Ndio.
Yaani wao ndio wanakuwa wanaiongelea Yanga sasa, ni kama vile yani wao ndio wanaijua sana, yani jinsi ile kikosi linavyowatisha, linaloogopesha mpaka wanaanza kusema sasa pale Gamondi atapangaje, atapata wewe atapata tabu kupanga.
Kuliko wenyewe.
Wewe una taaluma ya ukocha, ungekuwa na taaluma ya ukocha ungeleta CV zako pale kwa Engineer Hersi Said, rais wetu wa klabu ya Young Africans, akakupa basi na wewe ajira.
Yeah. Wenzako sasa wanavimba na vitu vitatu, wanasema wanaongoza ligi, wamechukua mchezaji wa mwezi, mchezaji bora wa mwezi, wamechukua na kocha bora wa mwezi.
Ya
Nyie mna nini?
nga ya
Wewe unavimba na kitu gani?
ga.
Kigelegele.
Mimi kama Kigelegele, mwanachama na shabiki kindakindaki kabisa wa klabu yangu niliyoipenda mwenyewe Young Africans, nasemaje?
Ndio. Yeah.
Ukiona kuna timu inaongoza ligi, mambo yako mawili, either Yanga hajacheza kabisa au hiyo timu inayoongoza basi imemzidi Yanga michezo.
Ndio.
Yaani itakuwa labda imecheza michezo miwili au mitatu, Yanga kama ni miwili labda Yanga akacheza mmoja, kama ni mitatu labda Yanga akacheza miwili, au kama ni zakata yeye anayeongoza ana michezo mitatu, mimi Yanga labda nimecheza mchezo mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo maneno na tambo zile wanazokuwa wanazitoa sisi hazitusumbui, ingawa sisi tunakuwa tunajua nafasi yetu ni ipi, na ndio maana hata kwenye mbio unaweza ukashangaa mnaanza kukimbia, kijitu linakimbia limetangulia mbele, alafu shangaa mtu kidogo kidogo mara mtu kakupita.
Ndio.
Key issue ni finishing. Finishing ndio muhimu sana, sio kuongoza ligi.
Asi.
Kuongoza ligi aliongoza hata Mashujaa. Wewe Simbrisi, wewe Dunduka, we nani? We Simba nani? Wewe nani bwana? Yaani tunachofanya sisi Yanga tunakuwa tunawapa kanafasi kadogo ka kujifariji, wao wanapata kafaraja. Na ndio maana nashukuru sana hata ligi msimu huu jinsi ilivyoanza, wenzetu hawa Simbrisi hawa pembeni, wakati ligi inaanza, wameanza na timu ambayo wachezaji wake muhimu ambao walikuwa wanatarajiwa kufanya vizuri katika mchezo wao wa kwanza wa kufungua ligi hawakucheza.
Yeah. Yeah.
Kina Makambo hawakucheza, kuna Yakuba hakucheza na wengine
Kwanza kusema wangekuwepo.
walikuwepo ila hawakucheza kwa sababu kulikuwa kwamba kulikuwa sijui hawajakamilisha sijui nini nini.
Ndio.
Sasa hatuwezi jua. Simbrisi au wenzetu watani wa jadi wakawa wametumia ile nafasi. Wewe ile timu icheze na Young Africans wangekula goli 20 alafu sisi tungeonekana wazalilishaji. Kumbe wao kufunga goli 4 inabidi wakae chini wasikitike, kwa nini tumfunge goli 4 Tabora? Na kati nitakuwa tumnywe hata goli zaidi hata ya 4 hizo. Na haya, wakaja mechi ya pili wakacheza na Fountain Gate.
Ndio. Yeah.
Fountain Gate wakati ligi inaanza, nakumbuka kwanza alikuwa na issue ya usajili.
Ndio. Ndio.
Alikuwa limepita panga, hajasajili vizuri, sijui kuna wachezaji wengine sijui kawa ni nini hakijakamilika.
Yeah.
Haya, tukaja kwenye issue ya nini? Kwenye ligi, kwenye mechi ile ya waliocheza Simbrisi na Fountain Gate.
Yeah.
Haya, wameenda kucheza pale, walishinda goli ngapi? Walishinda goli kwa Fountain Gate walishinda 4.
4. 4. 4 mchezo wa kwanza 3 7 hivi.
Sasa mtangazaji pako niambie 7.
Kwanza kuna ubaya kuambia 7?
Sasa kwani mimi nimekuuliza? Alishinda si ndio?
4, 4.
Okay, alafu mechi ya kwanza alishinda 3. Okay. Pamoja na kushinda goli 4 zile, unacheza na timu ambayo kwa mujibu wa afisa habari wa Fountain Gate alisikika mwenyewe akisema wale jamaa wale Simba wale wamecheza na Fountain Gate anda wachezaji karibu 6 wametoka kikosi B.
Ndio. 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 Lakini so wachezaji wa timu
Kikosi B, yani unaposema kikosi B hicho unakuisifia Simbrisi kushinda goli 4.
kikosi bicha naye.
Chukua hicho kikosi B hicho wachezaji karibu 6 wapeleke wakashindane na kina Maxi Mpia Nzengeli ya Kwasa Tola, waweke hapa Ziziki, waweke hapa Jambaleke, waweke hapa Prince Mpumelelo Dube, waweke Pacome Zouzoua, waweke golini hapo, unakutana na mwamba mwenyewe akimwangalia tu anatetemeka. Alafu sasa usimsifie Simbrisi kushinda goli 4.
Nani wewe?
Chukua kile kikosi cha Fountain Gate nenda kakiweke kwa Yanga.
Ndio.
Alafu ndo utapata majibu.
Kwa hiyo wale Simbris wasijisifu sana. Wamecheza na timu ambayo haijakamilika.
Sasa wanasema hivi kwamba nyinyi mnacheza mazoezi ya Vic Town. Sasa mmewafuata kule kule KMC Complex, mmefuata nini kwenye mechi za kirafiki wakati nyinyi mnacheza Avic Town?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza issue iko hivi, nikwambie.
Ehe.
Mimi napenda sana kutembelea katika njia za viongozi wangu wa klabu yangu ya Young Africans.
Ndio. Yeah.
Haya ni maneno aliyozungumza afisa habari wetu Mr. Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe alisemaje?
Ndio. Ehe.
Ule uwanja wa KMC pale eti Mwanza ulimi koma pale Mwenge pale zote ni Mwamwe, kule tofauti ni E na A, kule Mwenge kule Mwanza pale Mwenge pale uwanja ule wa KMC ni uwanja wa manispaa, sio kwamba eti ni wa mtu eti wa kwangu.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Jenga wako au mnataka tuje hadi Bunju? Wekeni pichi vizuri, wekeni sasa mnani usalama pale muone. Wewe sisi wewe pale ule uwanja unaitwa ni uwanja KMC. KMC ni Kinondoni koani huko vijijini huko.
Ndio. Ndio.
Tangu tuanze swala la usajili wa wanachama mzee, nilianza, nakumbuka tulianza kwenda mkoa wa Mtwara, wanayanga kama wote, na hata clip watu wakipita katika peji zetu za klabu ya klabu ya Yanga wanadhani wanaona.
Ndio. Yeah.
Ukipita kwa peji yangu ya Kigelegele Yanga utaona pale zile ninavyokuwa naziposti.
Ndio.
Yaani kila unapoingia unajiuliza, kumbe Yanga sio kumbe kwa Mkapa tu pale Benjamin Stadium.
Ndio.
Kumbe Yanga ipo mpaka huko vijijini huko na Nyampanda, sijui Nyampande, sijui nenda huko huko unaambiwa sijui Kakobe huko, sijui nenda huko watu wanakuambia Inyala sijui.
Yeah. Umetembea mzee?
Oya, hivyo ni vijiji vya ndani ndani huko Mtwara, huko sijui Kagera huko, nenda huko Sumbawanga huko, nenda Musoma Mara huko, sijui Nyamongo Wegero huko, nenda oya.
Yanga mmegusa watu wengi sana.
Nimezunguka sana na jinsi ninavyojionea, ikiwa kama kila mwananchi, kila mwana Yanga akatimiza wajibu wake wa kujisajili na kuwa mwanachama, ninavyosema kwamba tuna uwezo wa kukompea na timu hivyo vilabu wanavyosema sijui vimeendelea huko Ulaya.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yanga tuna uwezo kwa sababu Yanga inakuwa ina nguvu ya kipesa. Unapokuwa na nguvu ya kifedha ili uweze kulitawala soka la ndani mpaka nje, ni kuajili unaposajili wachezaji wazuri. Unaposajili mchezaji mzuri, unamlipa vizuri, anakula vizuri, analala vizuri. Baba, nani wa kukusumbua?
Kumbe
Aje Madrid hapa.
ndio maana mnamkataza Mzize asiende kule.
Sasa Mzize sio kwamba anabaki Yanga kwa maneno, ni kwa sababu ya wanachama na wanaojisajili na kulipia kadi zao za wanachama au kulipa ada ya wanachama wa klabu ya Young Africans.
Yeah. Ndio.
Mimi mwenyewe hapo unavyoona na bobwaja bobwaja, sio kwamba napiga maneno tu.
Yeah.
Naona ni mwanachama na shabiki na pia mhamasishaji wa shughuli nzima hii ya usajili wa wanachama wa klabu ya Yanga. Mimi majina yangu ndo hayo kamili,
Bwana anaitwa Nyambese.
Nyambese Wambura, Nyambese Wambura, na ni Nyambese Mwita Wambura Gikonga matiko nyanse rangusho mansha mahuntire nywanke nyimbukiwa maromo sawo kinyeri wa Mungu. Ndio majina yangu, na hii majina yangu kamili ni haya. Unaposikia Anuari huwa ni jina la dini, ila jina la ukoo ni Nyambese Mwita Wambura.
Yeah.
Jina langu limeendana na mkurugenzi wetu wa wanachama na matawi yote ya Young Africans, Ibra Samuel Mwita.
Unavimba bwana. Bwana, nataka nijue, unajua wewe ndio unazunguka sana kwenye mikoa mbalimbali.
Yes.
Changamoto ipi ambayo mnakutana nayo? Unaweza kujua, hii changamoto hii leo.
Changamoto ni nyingi. Changamoto kwanza, kabla ya kutoa changamoto kwanza niwapongeze kwanza. Unajua timu yetu imeweka utaratibu.
Ndio.
Madunduka na hisi hata yanaweza kasikia hapa hii siri kwa nini Yanga tunafanikiwa sana katika zoezi hili la usajili wa wanachama. Kama nitakosea lakini ni ngoja tu niwapongeze tu, labda ngoja labda ninong'oneze.
Kuna tu siri kidogo
Nawashukuru sana viongozi wetu wa Young Africans kuweka huu utaratibu wa waratibu wa mikoa. Wale waratibu wale wa mikoa wale, oya, wanafanya shughuli yao vizuri.
Kwa asilimia oya wanaopiga mwingi. Yaani sisi tunapotoka hapa tunaenda kusajili kule. Yaani unapiga simu, yaani sisi tunaishi kama mfumo wa serikali.
Acha bwana.
Aya, kumbe uishi.
Hiyo mpya hiyo.
Kumbe ulikuwa hujui.
Nilikuwa sijui, tuibie siri.
Ishi. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kule unaonaga pale kwenye peji yetu ya Yanga tunakuwa tunatoa taarifa. Maafisa wa usajili wa wanachama wengine watakuwa Mtwara, wengine watakuwa Kagera, wengine watakuwa Mara. Sasa ile tunavyokwenda kule kuna waratibu. Hapa madunduka si hayasikii. Hapa watani hawasikii hapa. Hapa hawasikii. Sasa pale tunavyokwenda kule unakuta waratibu wetu wamefanya shughuli mzee. Alafu sasa watu ukishawaambia bana tunawaletea watakuwepo kina fulani fulani. Sasa sisi tunapokwenda pale, yani inakuta shughuli imelainishwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wale, ni vichwa vinafanya kazi, na nitoe tena na mimi naendelea kuambia waratibu wa mikoa waendelee kuhakikisha, yani mtu mpaka uhakikishe mpaka katika mkoa wako ni umepata wanachama wa kutosha, ili kusudi baba tunapoingiza pato la kutosha kwenye klabu yetu, hata tukimtaka Mbappe yule anatua hapa.
Ndio.
Yani unajua Yanga kuna siku tutafanya kuna siku tutafanya kufuru, ila sio kwa ishi.
Acha bwana.
Ha? Yule Cristiano Ronaldo yule Cristiano Ronaldo alianza sasa tatizo hata nikikwambia ukweli naona utaona kama nakutania sasa.
Ndio.
Alikuwa na MDM nani, kamDM rais wetu.
Nani? Ah, wewe.
Sasa unakataa nini na wewe sina kunongoneza?
Atwende ndongoneze bwana.
AkamDM, hey, President Hersi of Young Africans, amuomba sasa amuomba to come,
Kiingereza hicho, Kiingereza hicho.
amuomba to come at Young Africans in order to yani raha wananchi.
Raha.
Sasa rais wetu bwana, rais wetu naye jeuri, akamwambia wewe mzee sana.
Akasemaje?
Wache.
Nyinyi mnataka pesa.
Sasa akamwambia subiri hapo, akasema rais sasa akamwambia
Ya, akamwambiaje?
rais wetu sasa anajua Kiingereza sio kama mimi.
So kama wewe.
Sio kama mimi. Na mimi sio kwamba eti Kiingereza sikijui, Kiingereza nakijua kwa sababu hasa unavyoona nakuwa nachanganya changanya hivi ni kwa sababu nilisoma kozi nyingi sana kwa wakati mmoja.
Unakijua?
Nikasoma Kichina, sijui Kihindi, Kiingereza. Kwa hiyo unakuta sometime mambo yana
Hiyo kwa 2 2 kwa 2 4.
utajua mwenyewe. Basi rais akamwambia maybe there Mbappe, Kylian Mbappe kama Young Africans. Wewe sisi hao hawaji kwa maneno.
Hiyo mpya hiyo. Pesa.
Pesa. Nisikufiche mwana Yanga mwenzangu, usisikilize maneno ya madunduko, usisikilize maneno ya Simba, usisikilize maneno ya watani zetu.
Ndio.
Watani wetu wao sasa hivi wanajitahidi eti kuanzisha, eti kuleta vipropaganda, propaganda ili eti watutoe kwenye reli.
Yeah.
Wewe mwananchi anatolewa kwenye reli kirahisi rahisi. Mwana Yanga anatolewa kwenye mfumo kirahisi rahisi. Yaani usifikirie kihivyo. Young Africans tumesimama, tuna viongozi maridadi ambao wanatupitisha katika njia sahihi, na tunajivunia sisi kama wanachama kuchagua viongozi ambao ni sahihi, walitakiwa wawepo katika nafasi zile wanazotuongoza sisi, na ndio maana mambo yetu yanakuwa yamenyoka.
Ndio.
Kwa hiyo wana Yanga, waacheni wazungumze. Hakuna mchezaji yoyote anaenda kwenye timu ambayo haina, yani hautoweza kumbakisha Stephane Aziz Ki, mchezaji mwenye class. Wewe Aziz Ki utamfananisha na Cristiano Ronaldo sasa hivi? Hapana. Cristiano Ronaldo alifanya kwa wakati wake, Lionel Messi alifanya kwa wakati wake, wakati wao umeisha. Sasa ni wakati wa kina Messi hao wabongo, akina Stephane Aziz Ki.
Ah, we.
Sasa Stephane Aziz Ki mimi nawaapia
Wacha.
Stephane Aziz Ki huyu unayemuona.
Huyu.
Huyu unayemuona. Yaani kesho na kesho kutwa usishangae kumsikia yuko Premier League au anacheza kule Spain.
Ah. Inawezekana.
Hasa we kama Faridi Musa mwenyewe alienda, alikuwa Spain kwenye ile ligi ya Spain. Haya nani Stephane Aziz Ki nani?
Anaweza. Anaweza.
Samatta kakabana na Cristiano Ronaldo anamchenga hivi tu kwa macho yetu ya nyama tunaona live.
Live. Bila chenga.
Wewe unakataa nini?
Hebu ni angalia wachezaji hivi angalia wachezaji wa Yanga. Wala Simba. Wa Yanga. Angalia klasi ya Prince Mpumelelo Dube. Angalia klasi ya Messi wetu wa nani? Stephane Aziz Ki. Njoo kwa Pacome Zouzoua.
Yeah.
Pacome Zouzoua, yani ambaye mtu kila nikimwangalia, yani namleta kama yani mimi mpaka najisahau namuita Zizu kwa sababu yani ile miondoko yake anavyokuwa ana perform uwanjani, unaona kabisa hii sio klasi ya kuwa wapi Tanzania, ila kwa sababu ya Young Africans wa Tanzania na wanamichezo wote, uwe Simba uwe Namungo uwe nani, jivunie kuwa na klabu ya Yanga ambayo imewaleta wachezaji ambao tungekuwa tunawaangalia tu kwenye ligi za wenzetu huko.
Ndio.
Wewe jamani, yani
Sasa Kigelegele, naona kuna Young Z. Sawa eh? Sasa naona mmegusa sana vijana. Vipi kwa upande wa wazee wale wa makamu na au umri wakati kwenye ile miaka? So vijana maana nyinyi mnaita vijana wa 2000. Sasa mmewafikiriaje, na wewe upo mmoja kati ya mtu ambaye wa hamasa kwenye upande mzima wa usajili?
Mimi niseme kwamba kwa sababu katika swala zima la usajili wa wanachama
Yeah.
viongozi wetu baada ya kuangalia ule mfumo wa usajili, na ndio maana pale unaposajiliwa unaweka taarifa zako zote pale. Kwa hiyo wakawa wanapiga hesabu wakajikuta kama lika la watu wengi ni watu wakubwa, ni umri mkubwa zaidi, yani wababa, wazee, na vijana wamo.
Ndio. Wamo.
Ila hii Young Z nikwambie hii, yani nyinyi hamjaelewa.
Ndio. Tupe sasa hiyo tujue.
Yani Young Z ni tawi la Yanga la vijana la kimataifa zaidi.
Unamaanisha nini sasa kimataifa zaidi?
Yani hawa nikiona maana ya kwamba leo umeiona Young Z, kesho itakuja kundi la wa baba au la
Yeah. Umri kuanzia miaka 35
umle kuanzia 35 kwenda mpaka 40 40.
40 au mpaka 60 70 huko.
Kuna itakuja sasa ya wazee sasa wale,
Mna mpango huo?
mpango huo upo. Kwa hiyo hii Young Z wanaweza kawepo Young Z wa vijana wa Young Africans Tanzania.
Yeah. Ndio.
Kuna watakuja vijana wa Young Africans Kenya, vijana wa Young Africans Uganda, vijana wa Young Africans America South, sijui America.
Yeah.
Kwa hiyo hii imeanza kwa hapa nyumbani Tanzania.
Hapo nimekuelewa kwamba hii sasa haitakuwa Tanzania tu, itakuwa Kenya, Uganda, USA, wapi kote huko.
Hiyo ni mipango, na tunavyokwenda huko mbele sasa, umeiona hii sherehe iliyofanyika ni hawa vijana ambao wako Tanzania, watu yuko wapi, mwingine yuko Mbeya huko, yuko wapi.
Ndio. Ndio.
Leo hii sherehe inafanyika pale kwa sababu wamekutana sasa, wote wanakutana pale, wanakula bata, yani katika kundi lao.
Wanakula bata.
Sasa unaweza unakutana na watu wako yo Yangzi Yangzi ha ha ha, yani tuko sijui nini ni cha pa pa Yangzi Yangzi ha ha ha, humu ndani unapata na bebe, humu ndani de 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 de.
Hapa vijana wadogo wana vitu.
Vijana wadogo wabichi. Ndio maana tukasema tutachanganyia wazee.
Sinakwambia.
Sasa inakuja sisi sasa wazee sasa.
Mzee bwana.
Unajua busara ya mtu inaweza kumweka katika kundi la wazee hata kama sio mzee kwa mtazamo.
Tupe sasa hivi. Tupe.
Sisi wazee sasa tunakuja na sisi kuna jina letu ambalo tutaliweka pale la wazee.
Lepi sasa?
La wazee.
Au bado hamjajiunda?
Tulia sasa, unataka mpaka Simplisi nao wabebe kila kitu. Hapa penyewe nimeshawamenyea mengi kweli, wameiba.
Wengi sana wameiba.
So tunapokutana sasa pale wazee, kwa hiyo kina wakina mzee nani au kina Magoma weka ndani Yanga Afrika wote wote wale Yanga.
Yanga wale.
Mimi sina kwambia wewe aliyekwambia Magoma sijui sio Yanga au ana sijui ni nini nani? Magoma yule Yanga. Na ukitaka kujua ile aliyokuwa anakuambia sijui kurujuani ya makolo ile. Yaani lile kurujuani lile dongo, yaani lile ile inazunguka hivi.
Anawachimba. Sasa yenyewe yanaibuka.
Acha bwana.
Na wana bahati, si walitaka wamwalike kwenye shughuli yao.
Wangemwalika.
Ili bora hata wangemwalika tu.
Walikuwa wanaingia kwenye mfumo.
Oya we. Oya, wangejichanganya.
Ile kitu.
Tungewapiga 10. 10. Simba angekula goli 10.
Kwa hiyo bwana Magoma alikuwa kama mtego.
Oh! Ha, we. Ile ukitaka kuamini ile kurujuani imezunguka sasa ndio inawatafuna wao.
Yeah.
Angalia kila kitu wanahaha wao. Yanga akienda kucheza KMC bebe wanang'aka. Sijui Yanga sasa sisi tufanyeje? Wewe tulia, shughuli bado mbichi. Tulia. Kwa hiyo itakuja nani lika la wazee au kuanzia miaka labda 35 mpaka 40, alafu tunakuja na wale wazee wa sasa wale wa miaka 60 ngapi huko, ambapo wale wazee wanakuwa na wenyewe na siku yao, wanakutana labda makao makuu pale klabu ya Yanga wanafanya, au hata inaweza isiwe pale pale, tunaweza tukaangalia hata labda pale uwanja ule wa KMC, sio kwa ubaya jamani, sasa nikitaja tu KMC mna nani wakakutana pale uwanja wa KMC wakafanya shughuli yao taratibu na ngoma zao za bakurutu zikapigwa pale Yanga Afrika, Yanga moja wa mataifa, mabingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Ndio. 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 Hao sasa wazee hao sasa. Vijana leo wako bichi, wazee mnawapeleka?
Sasa leo wazee si ndio wanapigiwa hizo ngoma.
Ndio.
Yanga Afrika, Yanga moja wa mataifa, mabingwa wa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Vijana leo wapo na kina Pado kule.
Vijana sasa humu tu balaa tupu. Humu tu balaa tupu.
Angzia hao sasa.
Oh, Yangzi hao. Anakuja mara mwingine, Yanga ni timu ambayo yaani watu wanaruka tu.
Wewe una kitu wewe.
Hao Yangzi hao.
Wewe una kitu.
Hao Yangzi. Kwa masiala nini?
Acha.
Mimi ndio nakwambia. Kwa hiyo watu wakae mkao kutulia. Wana Yanga tuendelee kusapoti timu yetu, kuwasapoti viongozi wetu.
Yeah.
Haya ambao wanatupangilia sisi ni njia nzuri ambao wanatuongoza kwa ajili ya kuweza kuleta mabadiliko ya kutosha, mabadiliko haswa katika swala la soka la Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Yanga itakapoleta kombe la Toyota, hivi lishalileta eh?
Yeah. Yeah.
Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya.
Au sio?
Yanga ilipoleta kombe la Toyota lazima mtenda mtaulize hivi ililitolea wapi?
Alivyoleta.
South Africa.
Au sio?
Umeona kimataifa hivyo. South Africa wanaulizana hii Yanga ni ya wapi?
Ya Tanzania.
Wanakuja wanakutana ni wapi? Tanzania.
Tanzania.
Jivunie sana kuwa na, yani jivunie sana kuwa Mtanzania wewe. Yani jivunie, yani lazima uvimbe.
Unavimba sana.
Yani jivunie kaka, mimi nakwambia.
Au sio?
Young Africans where Tanzania.
Tanzania.
Yani hata yule South Africa pale walivyokuwa kiangalia.
Yeah.
Mimi nilikuwa kule, nilienda nakumbuka tumeenda pale, wakawa wakinani, basi kila mimi wakija wale wazuri nashikashika tu hapa hivi.
Yeah.
Yaani sasa anajua labda ni kuvimba, kumbe nataka apige aone hapa.
Kitu.
Anaona kumbe Young Africa hii from Tanzania, okay.
Bwana la kumalizia sasa. Unaiona wapi Young Africans msimu huu? Kuanzia kwenye klabu bingwa mpaka kwenye ligi, la kumalizia hilo.
Yes. Kwanza msimu huu Young Africans ninakoiona.
Yeah. Ndio.
Kama ni shirikisho tumeshafika fainali. Ingawa haikuwa matarajio yetu kulikosa kombe, ilikuwa ni kulibeba kabisa.
Ndio. Ndio.
Ina maana tayari tumeshapima, kumbe inawezekana.
Ndio.
Kuna utamu gani huku kwenye klabu bingwa ambako mpaka kunafanya wanaanza kutuletea sijui ofa sijui bilioni 1 sijui point 2 wamchukue Mzize sijui bilioni 2 wanamtaka nani?
Ndio. Yeah.
Sijui Stephane Aziz Ki. Sasa ina maana huku klabu bingwa kuna utamu gani? Sasa huo utamu huo ndio na sisi sasa tunataka tuuone sasa msimu huu.
Yeah.
Ndio maana unaona ilitumika jitihada ya kutosha, na unavyoona mimi ninavyojichetua kule kwenye usajili najichetua, kuna wengine wanakuwa wanasema tayari kalewa huyo. Mimi sivuti, sinywi wala situmii kilevi cha aina yoyote, na sio kwamba najisifu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu
Yeah. Vuti ila unaipenda Yanga yako. Ndio.
kunifanya mimi niwe hivyo. Ninayoyafanya yale Na wao wengi wanavyokuwa wanatumia kigezo cha kwamba yule kalewa, mimi nakuwa natumia kigezo kile ili kufanya sasa kujiachia, kufanya yangu. Kama ni kulewa, labda mimi nilisha lewa labda tangu mimi na ujauzito wangu mimi naumbwa kutoka kwa mama yangu.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana mimi napoamua kufanya langu hususan kwenye Yanga yangu simuonei haya mtu yoyote, kwa sababu najua faida ya klabu itakapokuwa na pesa ni kipi tunachokitaka.
Ndio. Fanya kwa mapenzi yako. Ndio.
Naweza nisinufaike mimi, kikanufaika kizazi changu kinachokuja.
Ndio.
Yes, hii Yanga tulikuta na tulivyoikuta inabidi tuiendeleze, na tulivyoikuta sio jinsi ilivyoanza. Walioanza ilianza hata labda pale kulikuwa hakuna hata jengo, kulikuwa labda na manyasi manyasi tu mpaka jengo likasimama, mwisho wa siku sijui hii. Na sisi tuendeleze. Leo hii huwezi ukasema eti ujenge uwanja labda unamtegemea tu mdhamini sijui atajenga sijui nani. Hapana, sisi nguvu yetu iko wapi? Mwananchi jisajili wewe. Kwa hiyo mimi ninavyofanya vile, nataka klabu bingwa msimu huu, na mimi ninavyokuambia, kama wachezeshaji wa mpira wa miguu, waamuzi wakichezesha kwa kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu,
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
wasichezeshe kwa
Mchongo mchongo.
mchongo mchongo au kwa matakwa ya wao.
Ndio.
Msimu huu kama hatutoleta medali ya kafu klabu bingwa msimu huu, tunaleta vyote, kombe na medali.
Ndio. Wacha we.
Niamini, sio kwamba naongea ninavyozungumza, usinichukulie vile usinichukulie kama shabiki, na usinichukulie kama hivi hii kofia ilivyokaa kama kina msomsondo, sijui msomsondo.
Kama shabiki. Ndio.
Hii kofia imekaa hivi kimsomsondo kwa sababu ya Yangzi. Ila ninachokizungumza, Yanga hii msimu huu italeta kombe la klabu bingwa na medali ya klabu bingwa Tanzania.
Yeah.
Hiyo ni sifa ya pekee ambayo mpaka leo hii hata ukiingia pale ndani medali ya kafu sisi tunayo ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambalo nyinyi mlilizalilisha na kulidharau, leo hii mnaliona la thamani badala nyinyi kwenda kwele.
Bwana, wewe una vitu vingi sana.
Mungu. Mungu, kaka Mungu.
Tushtulie kwanza, shitua kwanza pia.
I love Yanga, I love Yanga, Young Africans.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Una vitu vingi sana wewe.
I love Yanga, I love Yanga, Young Africans.
Bwana, mimi nataka nikuibie siri. Huyu amepiga kama Pacome Zouzoua, au sio bwana?
Together, we lose together, we are Young Africa.
Amepiga kama Pacome Zouzoua. Tucheki kwanza, umeona eh? Na mimi kutokea hapa
Hello, hello, Young Africans. Hello, hello, Young Africans. Kajina kako ni katamu sana. Young Africans, duniani kanatajwa sana. Young Africa, so Yanga bang like a heart, bang like a heart, bang like a heart. Kiingereza cho, bang like a heart, bang like a heart, bang like a heart.
hicho.
Oh. Sisi hao Young Africans hata kimba Kiingereza kinanyoka. Acheni tuwakere, acheni tuwakere, acheni tuwakere, na watani tuwakere, tutabaki baba zao viongozi mpaka mashabiki.
Ehe.
Aya, viongozi makini, mashabiki tuko ngangari.
Wacha wewe. Ah.
GSM wakere, injinia uwakere, Arafati uwakere, Alikamwe uwakere, Privadinho wakere, Aliwatani wakere, Haji Manara wakere, Mpenja TV wakere.
Ehe. Acha bwana. Hizo nyimbo unapata wapi? Hizo nyimbo unapata wapi?
Aya, is coming automatic get my brain, yani zinakuja zenyewe moja kwa moja. We, mambo mazuri kama haya mimi ninapokuambia mimi ni msanii, hata Chris Brown anifikiri unafanya mchezo. Ni swala la muda tu, wakati wa Mungu kwenye swala la mziki kuhusu kigeregere bado likitiki tu ngoma mtakutana nazo YouTube famasiala ni.
Yeah. Au si? Bwana, mimi nikushukuru sana.
I'm saying this from my heart.
Bwana, huyo Kigelegele ameyazungumza mengi sana kuhusiana na usajili wa mashabiki mbalimbali wa klabu ya Young Africans. Lakini nikwambie usisahau kupita kwenye maduka ya Rhino Perfume ili uweze kupata perfume murwa kabisa.
Rhino, Rhino, Rhino perfume, Rhino, Rhino, niweke kianzi, Rhino perfume, Kinondoni Manyanya, pia pale Tabata Bima, karibuni ndugu muteja, perfume original tajipatia se, Rhino, Rhino, Rhino perfume, Rhino, Rhino, chimbo bora la perfume. Brakati.
Ona kitu bwana. Huyo ni mmoja, inaonyesha kwamba namna gani yeye anavyofagilia na yeye kutumia perfume za Rhino Perfume. Na mimi nikwambie kwamba pia kwenye maduka yake yuko pale Tabata Bima na lile la Kinondoni Manyanya, ujipatie perfume bora kabisa. Lakini usisahau kutumia maji ya GSM. Ukiona baridi tufike dukani kwa Mangi, pata maji yako ya GSM wote. Na mimi kutokea hapa, jina langu Maunga Junior, picha ngavu ilikuwa unapatiwa na Hip Hop Money Poison Kani. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.